Alipokuwa akiapishwa Oktoba 2022, Traore aliahidi kuunga mkono marekebisho Burkina Faso, ikiwemo kufanya uchaguzi Julai 2024 ili kurudisha utawala kwa mamlaka za kiraia nchini Burkina Faso. Lakini hilo halifanyiki tena. Kiongozi huyo mwenye umri mdogo zaidi duniani, Kapteni Ibrahim Traore, ametangaza kusalia madarakani hadi ifikapo 2029. Ameongezewa muda wa uongozi wa mpito wa taifa hilo kwa miezi 60 kuanzia Julai 2024. Kwa mujibu wa makubaliano hayo, Traore pia atawania urais muda huo utakapofika. Je, Ibrahim Traore ni nani na safari yake ya kupanda ngazi jeshini na hatimaye kuongoza nchi hiyo ilianzaje? Traore alizaliwa Bondokuy, magharibi mwa Burkina Faso, na kumaliza elimu yake ya sekondari katika jiji la Bobo Dioulasso, kusini magharibi mwa Burkina Faso.